Bana, karibu sana Ayo TV. Mimi naitwa Vido na tuko kwenye birthday ya Awilo Longomba leo ikiwa anatimiza miaka 59, na uzuri wa hii birthday bana anafanyia akiwa Tanzania. Hapa niko na H Baba, lakini pia niko na moja ya viongozi au watu ambao wamemleta Awilo Longomba Tanzania. Nianze na H Baba.
Ah, bana, leo ni furaha hapa ni H baba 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 boom.
Baba la baba. Noma na nusu.
Niko na leo, huyu ndo mambo yote.
Sawa, ukiongelea miaka 59 leo unasherehekea na Awilo Tanzania birthday yake, lipi la kuzungumza?
Haijawahi kutokea. Hii bado H Baba anazidi kuweka history ambayo yani kwa mwingine alitamani ingekuwa ni nafasi yake, lakini hii nafasi ya H Baba na nafasi ambayo nimeipata, nafasi ya kipekee, nazidi kuweka historia yangu kaa vizuri kwenye daftari langu la kukutana na mwanamuziki nguli barani Afrika na mwanamuziki anayeheshimika barani Afrika, mwanamuziki ambaye ana nidhamu na heshima ya kutujali sisi wadogo zake. Kwa sisi ni wadogo zake na anatubeba kama wadogo zake. Awilo ni mtu mmoja peace sana.
Umefanya naye collab ukiwa na Harmonize na ngoma inatamba kama hivi, pia ni sehemu ya historia kwako.
Yani mimi kwa kweli bado naota. Nahisi kama bado sijaamka, yani bado niko kwenye ndoto mpaka dakika hii. Kwa hiyo mimi kwangu ni faraja kubwa sana, pia nimefurahi kwa sababu ni brother ambaye yeye mwenyewe kwanza ananikubali, mimi namkubali zaidi, lakini yeye mwenyewe pia ananikubali, anamkubali Harmonize, anatukubali sisi wasanii wote wa Tanzania, anatukubali na anapenda umoja wa wasanii wetu wa Tanzania, kama tusionyeshe mapicha picha kwamba labda yeye kaja kwa sababu ya kufanya kazi na sisi tu afu wengine asifanye nao. Hapana. Hii nafasi ya yoyote anataka kufanya kazi na Awilo aonane na meneja leo, anaongea naye, wakikubaliana wanafanya kazi. Sio kwamba yeye yupo kwa sababu ya sisi tu kama sisi, hapana. Ndio maana meneja yuko hapa, unaongea naye, lakini yeye anaheshimu wasanii wote wa Tanzania na anawapenda wote wasanii wa Tanzania. Na mimi nasema hii nafasi nimeipata mimi, namshukuru Mungu alhamdulillah, kwa sababu bila Allah pekee sidhani kama ningepata hii nafasi.
Tunafahamu Harmonize yuko Nigeria, alikwambia lolote kuhusiana na hii birthday?
Mimi ndio mwakilishi.
Okay.
Oh yes, mimi ndio mwakilishi wa Harmonize. Akiwa yupo mimi namaliza kila kitu. Yani tunajumuika pamoja, sisi ni family. Na leo anapokuwepo na Awilo anapokuwepo, sisi ni family, tunaishi kama familia. Kwa hiyo yote anaruhusiwa kujumuika na familia yetu. Hii ni familia tu.
Sawa.
Yes.
Nitarudi naye kufahamu zaidi kama mwakilishi kuhusiana na yale yanayoendelea Nigeria. Ngoja sasa hivi nizungumze na manager BJB. Kwanza hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Umemleta Awilo Longomba Tanzania na anasherehekea birthday yake siku ya leo.
Ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa sana kumuona anasherehekea birthday yake baada ya miaka 20 hayuko nchini. Amekuja hapa kifilamu na inaonekana kazi inaenda vizuri. Watu walimtafuta kwa kupata kufanya makolabo.
Sasa tulisikia atakaa zaidi ya wiki mbili na tumeshuhudia leo birthday kuna kolabo na filamu. Kuna kitu kingine ambacho amekifanya au kolabo nyingine kubwa ambayo waitegemea watu wa Tanzania?
Ameshafanya mwezi sasa hivi, mwezi imeenea tarehe 5 hivi. Kwa hiyo ameshafanya kolabo na Harmonize na ameshafanya kolabo nyingine na Angel Mercato, na hiyo ni ngoma kubwa sana ambayo anaimbia Tanzania. Kwa hiyo alionyesha mapenzi yake kutoka kwa yeye msanii kama msanii kwa kuimbia nchi kama Tanzania. Yaani alionyesha mapenzi ambayo anayokuwa nayo, kwa sababu alipofika Tanzania alizungumzia kuhusu mti ambao aliyoupanda huko sehemu za vijijini huko, ambao aliupanda mti mikoani huko, aliupanda mti na huyo mti uliitwa jina la Awilo Longomba. Kwa hiyo aliposhirikishwa kwenye hiyo collab ya kusema tuimbie nchi, akasema na ufungua moyo wangu wote kwa kuimbia nchi kama Tanzania. Tanzania ni nchi yangu. Ndo maana yake.
How are you? Wow. Thank you.
I wasn't even recognizing you. I was like, I wonder what you changed your hair. That's why I didn't know that was
People, we are in Tanzania, Dar es Salaam. The first time of my life.
Bless you too.
Thank you. Enjoy cake.
Thank you.
Thank you. Someone born May 5th. Yoka, yoka, yoka. Comme ça, botami le 7 aujourd'hui. Harmonize manager. She born today.
Okay.
My honor. Beauty. Born on 5th of May.
Allez, pardon.
Je vais donner à qui? Ça c'est pour madame, donnez. Ah, toi aussi. Toi.
Merci, c'est gentil.
Buvez.
Merci.
On m'a dit de donner comme ça.
C'est gentil.
Donnez, prochain, c'est pour vous. Donnez à madame. Moi.
Viens, yaka, yaka, viens.